هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Maisha ya Furaha na darsi ya leo ania. Zamani ilikuwa kuna mfalme. Mfalme huyu kataka kujenga msikiti mkubwa wa fahari, na akakataza mtu yoyote atoe chochote kuhusu huu msikiti. Kisha akawaambia wafanyakazi wake waweke bao kubwa imeandikwa kama huu msikiti unajengwa kwa fulan ibn fulan, mfalme. Kisha kabla msikiti hujaisha, akaota ndoto. Akaota kama kuna mwanaume anakuja anafuta jina yake katika ile bao na andika jina ya mwanamke. Alipoamka asubuhi, kawaambia wafanyakazi wake waende kucheki hal lile bao iko jina lake. Wakaenda wakacheki, wakamwambia iko jina lako vile vile, haijabadilika chochote. Siku ya pili alivyolala akaota ndoto vile vile, kama yuko mwanaume anakuja anafuta jina lake anaandika jina ya mwanamke. Akawambia wafanyakazi wake na jeshi lake kama waende wakatafute katika kijiji, hal kuna jina ya mwanamke fulana bintu fulan. Walivyoenda wakamleta mwanamke jina lake kama alivyotaja. Alivyoletwa kwa mfalme akamuuliza, akamwambia, hal unitoa chochote ya msikiti? Na mimi nawakataza watu watoe chochote. Akasema la, sijatoa chochote ya hii msikiti. Akaanza kumuuliza tena, mwanamke anapia, anasema mimi sijatoa chochote ya hii msikiti. Akamwambia basi sawa, haujatoa kitu chochote inahusu msikiti? Akasema ila nakumbuka kama siku moja alikuwa yule farasi anabeba tofali anaipeleka ya msikiti, nilimuona na kiwi sana, nikaenda nikachukua ndoo nikaijaza maji nikampa maji yule farasi, lakini sijafanya chochote kuhusu msikiti. Mfalme akasema ndo hiyo, subhanallah, mimi najenga huu msikiti sijaweka nia yangu ya Rabbil Alamin, naijenga kwa sababu ya ufahari na watu wataje kama mimi najenga huu msikiti, lakini wewe unimpa yule farasi maji, subhanallah, kwa lillah subhanahu wa ta'ala. Ndo hivi kawa thawabu ya kujenga ule msikiti yote inakuja kwako, maana basi unimpa maji yule farasi anapeleka mawe ya msikiti. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika alhadith, mtu yoyote anajenga lillah, yani kwa sababu ya Rabbil Alamin, msikiti huu msikiti uwe nafasi wake kama unaona pahali ya njiwa, njiwa nyumbani kwake vipi, yani nafasi kama ulijenga msikiti hata kama huu nafasi, subhanallah, kamifhasi qata au ndogo, Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba fil janna. Nia jamani, nia ikiwa lillah subhanahu wa ta'ala. Njoni tuzungumze leo kuhusu nia. Nia pahali pake moyoni na siri. Subhanallah, nia siri ya furaha, siri ya sakina, siri ya tumanina. Subhanallah, vitu vingi tunavyo katika maisha yetu, lakini siri ya furaha kweli vinakuwa katika vile vitu vinakuwa ndani yetu, sio katika mikono yetu. Na wale watu wana nia nzuri na watu wana furaha, Anakuwa mu'min anafahamu vizuri kama siri ya furaha kutoa. Na nia, Warabu wanasema nia hiya almatiya. Almatiya yani nia yangu ndo hiyo naipanda, kama vile farasi inanifikisha, na nia yako itakuwa itakufikisha ya katika janna au katika audhu billah moto, ala hasab ya nia yako. Na nilikuwa daima najiuliza, mnaona ile meli zile kubwa sana zinabeba ndege, subhanallah, vipi inaenda hii meli kulia na kushoto? Na baadaye nikajua kama kuna kitu kidogo kama mkono, hai urefu wake yani mita kidogo, hii ndo inapeleka hii meli kulia na kushoto na hii kitu. Na nikasema subhanallah, hii kama nia ya bani Adam iko ndani ndani yetu, iko mbali kwa macho ya watu. Allah bas peke yake ndo anaijua, na hii ndo inakuwa sakina na tumanina na unahisi furaha ndani ya moyo wako. Zimeandikwa vitabu vingi kuhusu nia, vitabu na vitabu, subhanallah. Na vitabu vingi vimeandikwa kwa kila aina ya lugha na kwa kila aina ya dini. Watu wengi waliandika kuhusu nia, lakini wote wale waliandika hivi vitabu wanasema kama amali yoyote lazima ianze kwa nia, na hii nia ikiwa nia ya kheri na lazima dunia itakupa zawadi na itakupa furaha. Lakini taban si Waislamu tunajua kama nia yako ikiwa ya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakupa kheri kama nia yako na amali yako katika duniani na akhera. Na vipi ikiwa nia yako shari na amali yako ya shari, pia utapata vile vile kama ulivyoyafanya, subhanallah. Na subhanallah, Einstein anasema inno kitu muhimu sana ukichukue ndani ya nafsi yako, inno hal mimi naishi katika hii dunia, dunia nzuri au dunia ya uadui. Unaambiwa ile ndani yako vipi unavyoona vitu ndani yako ndo inakuwa vile vitu. Subhanallah, kama we ndani yako unaona unaishi katika dunia ya kheri na furaha na amana, utakuwa unaishi vile. Na kama wewe ndani yako unaona unaishi katika dunia ya uadui na dhiki na balaa, utakuwa unaishi vile vile katika ile dunia yako. Kuna mmoja kaandika mzungu vitabu juu ya 30, anaitwa Wayne Dyer. Huyu kaandika kitabu inaitwa Quwwati Nia, power ya nia. Subhanallah, anasema kila kitu katika hii dunia inayo nguvu, na nguvu ya hii dunia yote inahusu kuhusu nia. Na vipi iwe nia inakuwa tahir, safi, utapata ile taka, energy ya kheri na usafi. Na kama utakuwa ile nia yako chafu na mbaya, utapata ile taka, energy ya mbaya na uchafu, na utakuwa daima unaona vitu kwa vile kama vile vile unavyoona ndani yako. Na anasema pia ino bani Adam anaweza kubadilisha dunia nzima kwa muujiza, subhanallah, muujiza, kwa vile nia yako ikiwa nzuri na ina nguvu kufanya kitu, itakuwa ile kitu. Na yaret tuwe tunavaa saa kama vile tunavyovaa saa inajua wakati. Yaret tukuwa tunavaa saa ikiwa ndani yetu na nia yetu safi lillah subhanahu wa ta'ala, ile saa inatuonesha bosala, yani inatuonesha, inapeleka kwa juu kwa Rabbil Alamin. Na ikiwa nia yetu chafu Na sio lillah subhanahu wa ta'ala, ituoneshe ile busala kwa chini. Lakini taban hamna kitu kama hiki kinajua ndani ya bani Adam, lakini lazima tuwe tunajifundisha ilmu kubwa inaitwa ilmu ya nia. Ilmu hii, ilmu ya nia, uingie ndani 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 ya moyo wako, uitizame, uzungumze naye, uisafishe, uitengeneze, uiendeshe na uijenge hii ilmu, ilmu ya nia. Ilmu ya nia hatujajifundisha katika maskuli wala katika macollege, walakin hii ilmu jiddan muhimu. Na salihin na sahaba na tabi'in walikuwa wanajua vipi muhimu hii ya ilmu, ndo hivi walikuwa hawafanyi amali yoyote bila kuweka nia, na walikuwa daiman wanasema kama nia ndo roho ya amali yetu. Na pia walikuwa hawawezi kuanza amali yoyote au ibada yoyote bila kuanza kwa nia. Subhanallah. Ndio hivi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu katika alhadith anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inno amali yoyote inakuwa kwa nia na kila mtu kwa nia yake. Subhanallah. Na al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema hii hadith innama al-a'malu binniyat, yani amali yoyote kwa nia, anasema hii thuluth ya al-ilm. Thuluth ya al-ilm yani moja katika tatu ya ilmu yote. Allahu akbar. Na pia lazima sasa tuwe tunajifundisha vipi kuifanya nia, na sio si basi tunajifundisha vipi kufanya nia, walakin tuwafundishe pia watoto wetu. Kama wewe unataka kuishi umri zaidi kwa umri yako ile Allah subhanahu wa ta'ala kakuandikia katika ilmi al-ghaib, lazima ujalie nia yako iwe safi, ujalie uwe nia yako iwe safi, na uwe katika hii dunia unayo target fulani, target ya kheri na nia ya safi, na itazidi katika ibada yako. Subhanallah. Na sisi tunajua kama umri ya bani ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri ndogo, umri baina 60 na 70. Itakuja watu kabla yetu walikuwa wanakaa miaka 1000 wanafanya maamal, wanamwabudu Rabbil Alamin, lakini sisi tunakuja umri yetu fupi. Lakini ikiwa nia yetu ya kheri itakuwa na ibada zetu zitakuwa katika mizani nzito sana. Subhanallah, hii ilmu ya nia inaanza mafrudh kabla ya ibada yoyote, bal ibada yote inahitajia nia ya kheri na nia ya salih, kwa sababu ndani yetu hamna kitu inatuacha tuamke, tufanye kazi, tufanye ibada ila nia ndani yetu. Hii nia ndogo hatuioni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiona. Hamna mtu duniani anaiona, lakini Rabbil Alamin anaiona. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Na katika riwaya yanzuru ila niyatikum wa a'malikum. Anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema na Rabbil Alamin hatizami kwa sura zetu au mwili zetu, lakini anatizama katika moyo zetu na amali yetu. Na katika riwaya anasema anatizama nia zetu na amali zetu. Taban, ikiwa nia yako safi na ya ukweli, amali yako inakuwa kubwa na inakuwa nzito katika mizan, na wewe unakuwa adhim na amali yako inakuwa adhim inda Rabbil Alamin. Njooni kwanza tujue nia.
Allahu akbar. Nia, ulama wengi waniandika vitabu na vitabu kuhusu nia, bal ulama wengi wanisema hauwezi kuanza ibada bila nia. Subhanallah, hauwezi kuamka katika sala ila moyo wako uwe hadhir, unajua unafanya nini na unasema nini na kwa nini uniamka kusali. Sio basi mwili, lakini iwe ibada. Unataka kuiwacha ibada, lazima uweke nia. Mithali, ukiwa mamako au babako kakuomba kitu kifanye, ukawa unakifanya na wewe yani utakifanya, lakini roho yako nzito, hautaki kukifanya, unahisi mama na baba wananipa kazi na mimi mwenyewe na kazi zangu. Na kuna mtu mwingine mamake na babake kamwambia afanye hiyo hiyo kitu uliambiwa wewe ufanye, lakini kaifanya kwa mapenzi, kaifanya kwa sababu anajua babake na mamake kama wanimlea, kaifanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaifanya taa ya wazee wake, kaifanya pia kuwaonea rahma wazee wake. Huyu katika mizan, maana ile ile kitu huyu kakifanya na huyu kakifanya, lakini katika mizani ya Rabbil Alamin huyu amali yake kubwa sana na adhim, yule alifanya kwa nia safi, na yule kaifanya kwa nia sio nzuri, hana chochote inda Rabbil Alamin. Vile vile kama vile tunavyoamka kusali, ikiwa nia yako iko na moyo wako uko, subhanallah, unaamka unaihisi ile sala inakuwa ina ruh. Ikiwa nia yako basi tunasali kama vile watu wanavyosali na moyo hauko pale, inakuwa amali yako haina faida yote. Ndio hivi Sayyidina Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi alayhi, na huyu alim min at-tabi'in, anasema rubba amalin saghir tuadhimuhu nia, yani amal ndogo inakuwa kwa nia kubwa sana. Wa rubba amalin kabir tuhaqiruhu nia, na labda amal kubwa sana lakini utaidharau kwa sababu nia ndogo. Allahu akbar, na hamna nia. Na pia subhanallah, ukitaka kusoma kuhusu nia, soma kitabu ya Ihya Ulumuddin ya Imam al-Ghazali, na kwa kizungu unaweza kuisoma Wayne Dyer, inaitwa Power ya Nia. Na subhanallah, katika al-athar wanasema niyat al-mu'min bora kushinda amali yake, nia yake inakuwa bora kushinda amali yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith kaisema Tirmidhi, anasema mithali wa mathali hadhihi dunia, hii dunia kama vile aina ya watu wanne. Mwanaume Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu na mali, anaitoa ilmu yake na mali yake kwa kheri na manfaa ya watu na kusaidia na ibada na kufanya da'wa, na anaitoa mali yake kwa maskini na fakiri, na anatoa zaka na anatoa sadaka. Na mwanaume mwingine hana la ilmu wala mali, lakini anamuona mwenzake anasema ya ret nayo kama fulan. Subhanallah, Allah kama kanipa ilmu na mali nikifanya kama fulan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa sawasawa katika ajr. Allahu akbar! Oneni vipi nia inafikisha mtu, nia safi na nia sadiq. Kisha anasema yule watatu, mwanaume kapewa mali na hajapewa ilmu, na mali yake kaipata kwa haram na anaitoa katika haram. Na mwingine anamuona yule wanne, anaiona anasema ya ret nipewe mali kama huyu fulan na nitoe kama yeye vile anavyoitoa, maana haram, na kaipata mali kwa ukhabithi na kaitoa katika mambo ya ukhabithi. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule anamuona namba 4, anasema ya reti nayo kama yeye, anasema na wao wako katika dhambi sawa sawa. A'udhu billah.
Oneni vipi huyu mwenye nia saliha kapata kama yule anafanya amal ya kheri na ilmu anayo na mali anayo, na huyu mwenye nia mbaya na fasid na ukhabithi kapata ile ile madhambi ya yule mtu mkhabithi na anatoa mali yake katika ukhabithi. Mnaona vipi nia jamani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Na katika alhadith Rabbil alamin anasema katika alhadith alqudsi, ana aghna shurakai yani shirk. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukiwa unashiriki unafanya shirki na Rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi sina haja unifanyie ushirki na mtu yoyote, nitakuachia na ushiriki unavyofanya na wewe na shirki yako na amali yako, mimi nitatoka. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali uweke ushirikino na mtu yoyote. Allah ana haja iwe nia yako yake subhana, wewe unayo ikhlas subhanallah. Ndio hivi, yuko Mwarabu mmoja alikuwa akaingia kusali, akawa akaiwacha sala refu, akaifanya kwa vizuri, alikuwa anasoma Qurani kwa vizuri, wakamsifu wakamwambia, ya Allah, ma ahsanu salatak, salati yako nzuri sana. Akasema na mimi nafunga. Oneni vipi anataka sifa ya watu, subhanallah. Kisha ulama wanakwambia kama unafanya amal kwa sababu ya watu, hii shirk, unafanya ushirikino. Na kuacha al-amal kwa sababu unaogopa ushirki na uria, unaogopa ria, hii inakuwa ria. Tayib, vipi nafikia al-ikhlas? Vipi nafikia? Anakuambia umwombe Rabbil Alamin akutoe katika ushirki na akutoe katika ria na akupe al-afia. Na mmoja min salihin anaitwa Mutrif ibn Abdullah anasema, alikuwa dua yake anasema, Allahumma inni astaghfiruka, katika vile vitu nilikuwa nasema kwa sababu yako ya Rabbal Alamin, lakini ikaingia katika moyo wangu vitu viniharibu nia yangu. Ya salam! Oneni vipi walikuwa wanaomba, wanaogopa amali yao idondoke kwa sababu ya ria. Na mmoja min salihin anasema, vipi najitahid kudondosha ria, yani katika moyo wangu sifa, yani na kuomba yani watu wakuone katika sifa nzuri. Anasema vipi najaribu nidondoshe ile ile ria katika moyo wangu, lakini naota kwa rangi tofauti. Nia jamani inageuka. Nia ikiwa nia safi na nzuri inawacha ada, yani kitu nikizoea unakifanya kawaida, inakifanya ibada. Allahu akbar. Na inajalia kitu adi, kama vile mathalan unataka kulala jioni, unapumzika. Hii kawaida mtu unapumzika, lakini ukiweka nia napumzika kwa sababu usiku nitaamka, nataka kufanya taa au nataka kusoma Qurani, nisisinzie au silali, inakuwa unapata thawabu kwa ile usingizi ulilala. Oneni vipi? Innamal a'malu binniyat, amali yoyote lazima inakuwa inayo na nia, na amali yoyote Allah subhanahu wa ta'ala anaipima. Hii hadith manake inapimwa kwa nia yako, amal inapimwa kwa nia yako. Na subhanallah, hii alhadith innama al-a'malu binniyat, yani amali yoyote inapimwa kwa nia. Ulama wanasema inaingia katika 70 mlango katika fiqh, na wanasema hii thuluth din. Na hii hadith innama al-a'malu binniyat, al-Imam al-Bukhari kaianzia kitabu chake, na wanasema subhanallah, hii hadith innama al-a'malu binniyat kaisema mtu mmoja anaitwa min al-ulama Yahya ibn Sa'id al-Ansari an Muhammad ibn Ibrahim al-Tamimi an Alqama ibn Waqqas al-Laythi an Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, moja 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 mpaka akafikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi innamal a'malu binniyat alianzia Bukhari kitabu yake, kasema hawa wote watu wa Makka. Kwa hiyo Makka mwanzo ya dini na mwanzo ya kushuka alwahi. Na pia kaianzia al-Bukhari hii hadith kwa sababu Makka ndio hiyo fadhil ya Makka na fadhil ya kushuka alwahi. Na hii hadith inianziwa innamal a'malu binniyat, amali yoyote inapimwa kwa nini? Kwa vipi inapimwa hii hadith? Manake inapimwa kwa nia. Subhanallah. Na ulama wengi walikuwa wani focus kuhusu nia. Al-Imam Shafi'i anasema kama hii thuluth al-ilm na din, na wa ulama wengine wanasema hii hadith dini yote inasimama kwa hadithi nne, moja wao hadith innama al-a'malu binniyat, amali yoyote inapimwa kwa nia. Na al-Imam al-Baihaqi katika mwanzo ya kitabu chake anasema katika alhadith innama al-a'malu binniyat, anasema ya ret ulama wengi wanawafundisha watu vipi kuifanya biashara katika nia, na vipi wafanye biashara na Rabbil Alamin subhanahu wa ta'ala, na vipi wajalie nia yao salih. Watu aina mbili ulama wanasema, mmoja anajua nia yake sawasawa na anaifanya amali yake sawasawa, na mwingine hawezi kufanya amal lakini anafanya nia sawasawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa kwa nia yake ile safi. Subhanallah. Nia jamani, kama riziki. Unaona riziki vipi Allah atakupa mali, watoto, mke, lakini hii nia Allah anakupa, na hampi Allah mtu ila yule nia yake safi. Subhanallah. Nia pia Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema hii hadithi innama al-a'malu binniyat, yani amali yoyote inapimwa kwa nia, na hamna ibada unaifanya inaweza kuwa ada, yani ibada ya sala unaweza unakuwa unaamka adi, basi tunasali kama watu, hamna chochote haupati, a'udhu billah, kwa sababu haina nia. Lakini ikiwa ina nia inakuwa nzito na inakuwa ina thamani, subhanallah, na inakuwa adhim hii amal ind rabbil alamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hadith kubwa sana, anasema siku moja alitoka yeye na masahaba katika vita, na anawaambia masahaba, kuna wanaume katika Almadina hamkati wadi, hampiti wadi, wala hamshuki ardhi yoyote, wala hampigani ila wanayo na nyinyi ajr, na wao wako kule katika Almadina. Masahaba wakashangaa, nani hawa wanapata thawabu na wao wako katika Almadina? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wale wagonjwa na wale wani hawajaweza kutoka na sie, lakini wana nia yao wako na sie. Shufu kif unaweza kuweka nia ya kufunga, lakini siku ya pili haujaweza kufunga, lakini nia yako ufunge, Allah anakupa. Unaweza kuweka nia kama utamka usiku, nia yako safi, unataka kuamka, lakini haujaweza, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa kwa nia yako. Katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu kaweka nia ene amke usiku, lakini usingizi ukampita, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia usiku wote kamka kwa hili nia yake safi, na mchana yake yote inakuwa sadaka. Allahu akbar! Oneni dini vipi! Wewe weke nia safi, Allah atakupa kwa nia yako. Mnakumbuka hadithi ya yule mwanamke alikuwa anatembea na joto na kiwi, kisha akamwona mbwa anakula mchanga kwa joto, akampa maji. Yeye alikuwa huyu mwanamke peke yake, hamna mtu anamuona, hataki sifa, hataki mtu aseme kama yeye kafanya kitu cha kheri, hataki chochote kwa watu, lakini anayo huruma na rahma ndani ya moyo wake, na anataka Thawabu kwa Rabbil Alamin. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala kampa na kamghifiria. Na yeye alikuwa baghi. Baghi yani mtu anafanya zina, lakini kwa nia yake safi kumwonea yule huruma yule mbwa na kutoa hii amal lillah subhanahu wa ta'ala, Allah kamghifiria na kamshukuru kwa amali yake na kamghifiria na kamuingiza aljanna. Pia subhanallah, yule mwanaume kaona katika njia mti una mba unawaadhibu watu wakienda na unawapa tabu, akaenda ukaukata ule mti. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia huyu mwanaume amghifirie dhambi zake na amuingize aljanna, na anaonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema raaitu rajulan, yani mwanaume, namuona mwanaume yataqallab, yuko katika furaha katika aljanna, yuko katika naim kwa sababu ya mti kau kata au ulikuwa unaudhi watu. Subhanallah. Nia kitu muhimu katika din. Na yule mwanaume alienda akatoka katika kijiji chake, anataka kwenda kumwona rafiki yake anampenda kwa Rabbil Alamin. Akaja malaika kwa shakli ya bani Adam. Katika alhadith anamuuliza, kwa nini unaenda kumuona huyu rafiki yako? Hal unamdai deni? Akasema la, simdai deni. Hal unataka kitu haja? Akasema la. Akamuuliza, taib, kwa nini? Akasema nampenda fillah, nampenda kwa Rabbil Alamin. Malaika akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia anakupenda kama vile ulivyompenda mwenzako. Allahu akbar. Shufu nia vipi safi. Innama al-a'malu binniyat. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyat, yani kila amal inapimwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu kwa nia yake vile vile anapewa. Faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi, yule mtu kahajir kwa sababu ya Rabbil Alamin, fa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hijra yake ila Allahi wa rasuluhu. Tayib, na yule mtu anatoka na safiri sio kwa sababu ya Rabbil Alamin, walakin kwa sababu anampenda mwanamke, anataka kumuoa, au kwa mali, kwa hijra yake vile vile kama alivyotaka na kwa ile dunia bas, fa kwa hiyo hapati. Unaona vipi amal nia inapimwa kwa amal yoyote inapimwa kwa nia yako. Subhanallah. Kuna mtu mathalan anasoma sura fupi, wakija watu watasali nyuma yake atasoma sura refu. Subhanallah. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaisoma hii kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya watu wakusifu, wakuseme kama unayo sauti nzuri, unasoma vizuri. Ulikuwa unatoa sadaka kwa sababu watu waseme wewe mkarimu. Ulikuwa unasoma Qurani kwa sababu watu waseme kama wewe unahtimu. La, Allah hawezi kukubali kitu kama hiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul innama umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din, yani Allah subhanahu wa ta'ala kanipa amri ni muabudu yeye, ibada yangu yote yake subhana. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali amali yoyote ila iwe yake khalis. Subhanallah. Kuna hadith Sayyidina Abu Huraira alipoulizwa ile hadith alizimia mara tatu. Hadithi inatisha, inaogopesha. Hadith watu wa kwanza wanaingizwa motoni, wa kwanza yule anasoma Al-Quran, analetwa siku ya Kiyama, anaambiwa ulikuwa unafanya nini duniani? Anasema nilikuwa nasoma Qurani asubuhi na usiku kwa sababu yako Rabbil Alamin. Allah anamwambia unidanganya, na malaika wanamwambia unidanganya, ulikuwa unasoma Qurani kwa sababu useme sauti yako nzuri na unasoma, kwa hiyo ushapewa duniani. Allah, a'udhu billah, a'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia malaika, mchukueni muongezeni finnar. Anavutwa, anapelekwa finnar. Mtu wa pili alikuwa mujahid, Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza ulifanya nini? Akasema najahid katika sabilak ya Rabbil Alamin, mpaka nikafa katika sabilak. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia unidanganya, ulikuwa unafanya jihad kwa sababu uambiwe kama wewe shujaa.
Na ushaambiwa mchukueni, malaika wanamchukua wanamwingiza ila nari jahannam, waliyadhu billah. Mwanaume watatu anaingia, anasema, Allah anamuuliza ulikuwa unafanya nini? Anasema alikuwa anatoa sadaqa daiman. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ulidanganya, ulikuwa unatoa sadaka kwa sababu uambiwe kama we mkarimu, kwa hiyo ushaambiwa duniani. Kwa hiyo hawa wote wanifeli kwa sababu nia zao mbaya zilikuwa zinataka watu sifa na wanaipata sifa duniani, kwa hiyo wanavutwa katika uso zao ila jahannam, waliyadhu billah. Inatisha. Na hawa watatu ndo wanaanza, watu wa kwanza wanaingia motoni, a'udhu billah. Kisha kwa sababu walikuwa wanataka nini? Sifa, wanataka wajulikane. Kwa hiyo hii nia yao wanaipata duniani, akhira hawapati chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffa ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. A'udhu billah. Hii aya inatisha. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule mtu anataka dunia na anataka mapambo ya dunia anapewa duniani. Unataka sifa utapewa sifa, unataka chochote katika hii dunia utapewa, lakini siku ya kiyama haupewi chochote. Siku ya kiyama amali yako yote inadondoka na hauna illa nar. Subhanallah, amali yote inadondoka. A'udhu billah. Kwa hiyo ij'al amali yako yote lillah. Ukipenda penda lillah, ukichukia chukia lillah. Subhanallah, uwe adil ndani yako. Subhanallah, usiwe unafata nia khabitha, usiwe unafata fata. Daiman safisha moyo wako, daiman safisha nia yako. Nia saliha inajalia moyo wako unayo nur, na maneno yako yanakuwa inayo nur, na amali yako inakuwa nur. Na nia khabitha inakuwa inaonekana katika maneno yako, katika uso wako. Nia inakuwa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia watu wanakujua kama nia yako mbaya na roho yako mbaya. Subhanallah. Mmoja min alulama anaitwa Abdul Ghani al-Maqdisi alifungwa katika Bait al-Maqdis fi Falastin. Nasalu Allah al-azim awansur ndugu zetu katika Falastin na isafishe Bait al-Maqdis kwa rijsi ya wa Mayahud, na atujalie tufurahi tuione Falastin hurra na al-Masjid al-Aqsa irudi kwa mikono ya Waislamu ya Rabbal Alamin. Huyu Abdul Ghani al-Maqdisi kafungwa ndani ya jela, walikuwa wako Mayahud na Wakristo. Fa usiku akaamka akastaghfirillah, akamwomba Rabbil Alamin, akaanza kuswali, akaanza kulia usiku nzima. Ulivyokuja usubuhi, hao Mayahud na Wakristo wakaenda kwa yule Sejjan yule anawafunga, akamwambia tufungue, sisi tushakuwa Waislamu. Akamwambia akid Abdul Ghani al-Maqdisi kakuiteni katika Islam. Wakasema la wallah, hajazungumza sie wala neno, lakini tulivyokaa naye siku hiyo tukamuona vipi anasali, analia, anamuomba Allah, katukumbusha kwa siku ya Kiyama. Faqat, oneni nia yake vipi safi, hajazungumza nao, lakini watu wanaingia katika Islamu vile walivyomuona anasali na ibada yake na nia yake safi na moyo wake safi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Walikuwa ulama na salihin wanaofundisha wanafunzi wao vipi kuifanya nia na vipi kuitengeneza nia na vipi kuisafisha hadhihi nia. Subhanallah. Unaona kama vile unavyoenda katika supermarket kawaida, unaenda unanunua vitu vyako, au mtu mwingine anaenda katika msikitini adi, lakini inahitajia lazima tuiripitie nia na tuijaddid hadhihi nia. Ona kitu cha kawaida hii, Unaenda supermarket, lakini ukiweka nia, mimi naenda supermarket kwa sababu ya familia yangu, niwanunulie vitu wasipate tabu, suf unapata thawabu ala tul. Siku moja alikuwa Imam Shafii kakaa na wanafunzi wake, na wao wanikaa kidogo, mlango ukagonga. Akamka mmoja katika wanafunzi wake kwa sababu afungue mlango. Al-Imam akamwambia, unataka kufanya nini? Akamwambia nifungue mlango. Akamwambia, weka nia, kama yeye muhtaji utampa, na kama mustafti, yani anataka fatwa, anataka ilmu, utampa fatwa na ilmu, na kama mustaghith anaogopa utampa aman. Ona nini vipi anamfundisha kufungua mlango. Shufu nia vipi. Ikiwa hivi nia, akid atapata thawabu kubwa inda rabbil alamin. Kwa hiyo na wanawafundisha walikuwa pia ino moyo wao isiingie sifa, isiingie nataka watu wamsifu au anataka kujionyesha karibu ya watu, walakini iwe lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wapate thawabu kubwa. Na ukiwa hivi utapata thawabu, au ikiwa hamna nia, nia ya khabithi, utakuja siku ya Kiyama faj'alnahu habaan manthura, hautapata chochote kama mchanga. A'udhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Yule mtu anataka aonane na Rabbil alamin na apate kheri na apate thawabu na apate janna, afanye amal salih na asifanye ushirikina katika ibada ya Rabbil alamin. Yule mtu ana nia nzuri safi, hata mchanga, ona mchanga katika sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule mtu anaenda jihad katika sabilillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika alhadith anasema ile mchanga katika sabilillah haiwezi kukutana na moto wa Jahannam ukiwa unaifanya lillah. Yuko mmoja min as-sahaba al-Ansar, na mimi nawapenda al-Ansar na nawapenda ahli al-Madina wa ahli al-Ansar. Al-Ansar huyu alikuwa anakaa nyumba mbali kwa msikiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa na hana kitu akipande, alikuwa anatembea. Fa masahaba wakamwambia labda uje uhame hapa karibu ya msikiti. Saa kama nafikiria nataka niwe karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nataka niwe na thawabu kutembea kadila katika sala, na mi na kila nikitembea napata thawabu. Akaenda akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal nihame hapa karibu au nijalie kwa kila mwendo naenda napata thawabu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unayo kama vile nia yako ulivyoweka na kila mwendo wako ulivyotembea na nia yako inakuandikia. Allahu akbar! Yani kila akitembea anapata thawab. Shufu kif sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Subhanallah. Kwa hiyo unavofuta, oneni nywele unamfutia yatim katika kichwa chake, utaingia aljanna. Unampa mnyama chakula, paka na umwa au mbwa ulimuona ukaenda ukampa chakula au ukaumia ukamtibu. Subhanallah, labda hii ndio itakuingiza aljanna. Amal yoyote daiman weka nia. Subhanallah, nia yako ikiwa safi, amali yako itakuwa makbul daiman. Jalia hivi, ukitoa sadaka weka nia, ukiotesha mti au juu mti weka nia. Subhanallah, akija ndege akasimamia unapata thawabu. Akija mtu akakaa chini yake utapata thawabu. Akija mdudu akala katika ile majani utapata thawabu. Wetakhayal, kuna miti yanaishi miaka na miaka, 100, 200. Vipi? Wanakuja ndege, wanakuja wadudu, wanakuja, utapata thawabu ngapi? Lakini weka nia. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kila yani kitu hai, mnyama, bani adam, hata wadudu, unayo sadaqa. Allahu akbar. Mu'min siku yake yote na usiku yake yote ikiwa lillah, anapata thawabu. Jalia siku yako, usiku wako, chakula chako, unavyokunywa, unavyotembea, unavyolala, unavyoamka, yote lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Subhanallah, hata safari, unasafiri, unataka kutembea na watoto wako, ikiwa nia yako nzuri, unasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema khiyarukum khiyarukum li ahli, yule mtu wa kheri yule anakuwa anayo kheri kwa familia yake, na hamna kitu kikubwa inda rabbil alamin kama kumwingizia mtu furaha. Na vipi yule furaha uangizie watoto wako. Na pia hii a'dham sadaqa, kutoa pesa kwa familia yako. Subhanallah, unaona umri zetu fupi, lakini zikiwa nia zetu kubwa na safi, itakuja siku ya Kiyama amali zetu kubwa sana. Na mu'min yule ana akili, yule anajalia daiman ada chakula chake anaifanya kama ibada. Allahu akbar. Na yule ghafil anajalia ibada yake inakuwa ada. Subhanallah. Hata kutembea, unatembea tu unimwona na Muislamu mwenzako, tabassam katika uso wake. Hii tabassum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tahqiranna min alma'rufi shay, yani usidharau katika maarufu uifanye kitu, hata usmile. Kuna watu subhanallah hasmile, uso wake kakaa yani kakunja bas uso, a'udhu billah. Unaambiwa katika dini una smile unapata thawabu, unamfurahisha bani adam. Mtu anaona katika uso wako, kwa uso wako wa kheri bashushi, una smile unakuwa una nur. So uso unikaa unikunja, subhanallah, unakuwa una dhiki, unawapa paka watu dhiki, a'udhu billah, subhanallah. Oneni hata mnyama yule hajui kitu, lakini ukimsaidia na ukiwa una rahma, Allah anakupa na kushushia rahma. Arrahimun yarhamuhumur rahman. Allahu akbar. Sharti iwe nia yako lillah. Alikuwa mmoja katika zaman ya Sayyidina Musa alayhi salam, katika hii time walipata njaa sana. Fayuko mmoja maskini anatizama majabali akasema, ya Rab, ya reti nayo haya majabali yote dhahabu niyatoe fi sabilillah, kwa nia yake. Rabbil alamin akamletea Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, mwambie fulani ibn fulan, sadaka yako Allah kaikubali. Allahu akbar. Oneni kwa nia yake, maana yeye hana kitu, lakini kwa nia yake yale majabali yanikuwa kama dhahabu, na kama kayatoa fi sabilillah, na yeye kapata thawabu. Oneni vipi nia. Alikuwa yuko mwanaume mmoja katika Makka, anawasaidia wageni mahujaji, anawapa chakula, anawapa maji, anawaangalia, lakini alikuwa hataki, anataka sifa, anataka ambiwe sharifu, anataka ambiwe. Fasaida Aisha radhiallahu anha kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huyu mwanaume, vipi hukumu ya amali yake na nafaka yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hajasema siku moja rabbi ighfirli khati'ati, rabbi nisameh kwa makosa yangu yaumiddin. Kwa hiyo amali yake yote haifai chochote. Alikuwa anataka sifa, kapata sifa duniani, sharifu, anawasaidia watu, mkarimu, lakini hajasema hata siku moja inna Allah subhanahu wa ta'ala amughfirie au hii amal lillah subhanahu wa ta'ala. Oneni, unaweza wewe kutoa sadaka kwa riali 10 na mwingine akatoa sadaka kwa riali 10, lakini wewe unitoa ile sadaka kwa sababu lillah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu huruma unamwonea huyu maskini, na kwa sababu unataka hii riali 10 imtoshe, anaweza kununua chakula, anaweza kunafiika na subhanallah, na unataka thawabu min rabbil alamin. Una thawabu ngapi sasa ushaipata ya vitu hivyo vyote kwa hii sadaka inahitaji? Na mwingine katoa sadaka kaona haya, kwa sababu watu wasimseme kama yeye hatoi sadaka, yule hapati chochote. Huyu katoa riali 10 na huyu riali 10 na kampa yule yule maskini, lakini huyu kapata sifr, zero, na huyu kapata thawabu nyingi sana, na labda hii nia yake inaweza kuwa awe katika alfirdaus al-a'la min aljanna. Subhanallah. Siku moja Sayyidina Ka'b Ibn Ajra anasema walikuwa nikaa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapita sahabi mrefu ana mwili, wakasema ikiwa huyu mwili wake na nguvu zake hizi katika sabilillah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuwafundisha, akamwambia huyu mtu kama katoka sasa hivi kwa sababu kuangalia baba zake na kuwasaidia kuwaletea chakula, yeye katika sabilillah. Na kama katoka kwa sababu ya watoto wake wadogo, anataka kuwaletea mali na chakula na kuwafundisha na kuwalea, yeye yuko katika sabilillah. Na kama katoka kwa sababu ya nafsi yake, hataki kumwomba mtu, hataki kufanya chochote haram, anataka kufanya halal na anataka kuishi maisha mazuri, yeye yuko katika sabilillah. Oneni kama nia yake vipi? Subhanallah. Unatoka kazini yako unaenda, kama nia yako unataka upate pesa za halali, ujisaidie nafsi zako, usaidie familia yako, utoe na sadaka, unapata thawabu kama uko katika jihadi ya hii dunia na uko katika martaba ya jihad. Allahu akbar. Ya Rabbi, atujalie nia zetu safi. Allahumma aslih niyatina wa a'malina wa zuriyatina waj'al a'malana khalisatan liwajhika alkarim wa na'udhu bika ya Allah min muhbatat al-a'mal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunajina biha min jami' al-ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami' al-hajat, wa tutahhiruna biha min jami' as-sayyi'at, wa tarfa'na biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami' al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.